Kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara mama. Ayelele. Ayelele mama. Ayelele.
Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha mifugo na uvuvi ambacho huletwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa lengo la kukufahamisha fursa mbalimbali zitokanazo na sekta za mifugo na uvuvi na namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Pamoja na wote utakaowasikia katika kipindi hiki, jina langu ni Omari Mtamike na leo tutaangazia namna maadhimisho ya kitaifa ya wiki ya unywaji maziwa mkoani Katavi yalivyohamasisha ufugaji wa kisasa na ongezeko la matumizi ya bidhaa hiyo mkoani humo.
Kunywa maziwa kwa lishe bora, usisubiri kuandikiwa na daktari.
Kila ifikapo Juni mosi ya kila mwaka, ulimwengu huadhimisha siku ya unywaji maziwa, ambapo kwa hapa nchini mwaka huu siku hiyo ilitanguliwa na maadhimisho yaliyobebwa na shughuli mbalimbali zilizolenga kuhamasisha ongezeko la matumizi ya zao hilo la ufugaji na kuhamasisha ufugaji wa kisasa utakaoongeza uzalishaji wa maziwa. Inawezekana zipo sababu nyingi zilizoifanya serikali kupitia Bodi ya Maziwa nchini kuadhimisha siku ya unywaji maziwa mkoani Katavi, lakini uwepo wa wingi wa mifugo na fursa mbalimbali za uwekezaji kwa upande wa sekta ya mifugo ni miongoni mwa sababu hizo. Huyu hapa ni mkuu wa mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, akizifafanua fursa hizo.
Kwenye sekta ya mifugo ni shughuli ya pili kubwa kiuchumi ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Tuna mifugo ya kutosha, takribani ng'ombe ni kama 780,000 na kitu, lakini ukichanganya ng'ombe, mbuzi na kondoo tuna kama 921,000 na ushee. Kwa hiyo tuna mifugo ya kutosha kwa sababu idadi yetu mpaka sasa tuko kama 842,000. Kwa hiyo kila mtu anaweza kawa na mifugo yake miwili amekaa nayo, ukikaa ofisini unayo, ukitoka nje unayo na kadhalika. Kwa hiyo nataka tu kuonyesha kwamba tuna mifugo mingi, lakini pia pamoja na mifugo hiyo, kama nilivyosema, sisi kwetu uwepo wa mifugo, uwepo wa haya maeneo ni fursa ambayo tunafahamu kwamba tukiitumia vizuri tutaweza kuinua kipato cha wananchi wetu wanaofanya shughuli za ufugaji, tutaweza kuinua kipato cha mkoa, tutaweza kuinua kipato cha taifa au cha serikali. Wananchi wetu kama nilivyosema wako tayari kabisa kujiimarisha katika sekta ya mifugo. Wanachohitaji ni mwongozo tu, waongozwe na maafisa wetu na wataalamu wetu. Hapa uende hivi, hapa ufanye hivi, hapa ufanye hiki, usikae huku, kaa huku. Swala la uwekezaji, mkoa wetu ulikuwa bado kwenye uwekezaji wa mazao mbalimbali yanayotokana na mifugo kama nyama yenyewe, ngozi, kwato na maziwa. Tuna viwanda viwili vidogo sana vya maziwa na tuna kiwanda kimoja cha kati ambacho kinajengwa bado hakijakamilika kwa asilimia 100. Tuna fursa pia ya kuwekeza katika utengenezaji au uandaaji wa vyakula vya mifugo kwa sababu mazao tunayo na by product nyingine za mazao ni mwanzo wa chakula cha mifugo kama vile pumba za mazao mbalimbali, mashudu ya alizeti na kadhalika.
Dhana ya uwekezaji kwenye tasnia ya maziwa ndio jambo linalotazamwa kwa ukaribu na viongozi wa mkoa wa Katavi. Na hapa tuungane na mmoja wa wawekezaji wakubwa mkoani humo anayejenga kiwanda cha kati cha maziwa kinachojulikana kama MSS Fresh Milk, Bwana Malik Said Salum, ambaye mbali na kutoa ajira kwa wazao wa mkoa huo katika ngazi ya ujenzi wa kiwanda, hapa anaeleza fursa iliyomfanya kujenga kiwanda hicho.
Baada ya kuzunguka katika mkoa wa Katavi na maeneo ya jirani, especially Mpanda mjini, kujua kwamba hakuna usindikaji wa maziwa.
Na maziwa yanayoingia Mpanda mjini kwa siku kuna uwezekano wa kupata lita 10,000. Sisi kama wawekezaji wadogo wazawa tuliona hii fursa na tumeamua kuitumia. Na maziwa wafugaji hawana pa kuyapeleka, hawana soko la uhakika. Kwa mfano nitakupa hapa tulipo sisi ni Nsimbo. Nsimbo sasa hivi kuanzia asubuhi mpaka saa 7 zinapita lita zaidi ya lita 5,000 kwa siku moja. Zinasombwa na mapikipiki, mabaskeli. Wafugaji kule wanakopwa, hawana sehemu maalum madhubuti. Baada ya kuona hii opportunity, tulikwenda kwa mkuu wa mkoa kumuuzia wazo kwamba sisi tuna uwezo wa kufungua kiwanda kidogo. Tuna eneo hapo katika halmashauri ya Nsimbo, tukamtolea wazo mkuu wa mkoa. Kwa bahati nzuri mkuu wa mkoa ametupa wataalamu. Kwa kuanzia, wataalamu wakatushauri namna ununuzi wa mashine, ujengaji wa jengo hili uliloliona na mitambo. Mashine tumeagiza nchini India na tayari zimeshaanza utengenezaji kule, tumeshalipa down payment, lakini kwa kiwango kikubwa sana tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa sababu ofisi yake imeona hii fursa ambayo ipo, imetupa support. Kwa kuanzia wametupa wataalamu zaidi ya 6, wanatutembelea sisi kwa wiki zaidi ya mara 3. Tuna uhakika wa kupata maziwa ya kutosha, tuna hakika wa kupata soko la kutosha. Kwa kuanzia, ofisi ya mkuu wa mkoa imeandaa vikundi vya wafugaji ambavyo vimekuwa organized kwa ushirika na watatuletea maziwa kwa hali na mali. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba maziwa Katavi tunayo mengi ya kutosha, soko lipo la kutosha, ni kuongeza nguvu tu, na huu ni mwanzo. Tumeagiza hizi mashine zina kapasiti ya kuchakata maziwa lita 1000 mpaka 1500 kwa saa moja. Kwa kuanzia maziwa tutaanza kuyakusanya kutokea kiwandani. Baada ya kuyakusanya kutoka kiwandani, tutakuwa tuna products tatu: MSS Fresh Milk ambayo itakuwa kwa ujazo wa gramu 250, nusu lita na lita moja. Pia tutakuwa tuna maziwa ya mtindi ambayo ni mtindi special. Huu mtindi hauhitaji kuvundika, unatengenezwa kwenye products. Katavi watakunywa maziwa baada ya masaa 3 kuanzia usindikaji utakapoanza mpaka tayari kuingia sokoni. Products ya tatu tutaproduce mafuta ya ng'ombe kwa jina maarufu huku yanaitwa Samli. Na soko letu la kwanza litaanza Mpanda mjini. Tutakuwa tuna buying post 5. Maziwa yetu yatakuwa kwenye packets 250 mg, half liter, 1 liter kwa fresh milk. Na kwa maziwa ya mtindi vile vile 250, half liter na 1 liter. Na tutakuwa tuna maduka 5. Pia tutakuwa tuna gari mobile ya fridge. Wa mama ntilie wadogo wadogo tutawafikia Katavi walipo. Soko letu linalenga Katavi mjini, Mpanda mjini na machimbo yote, kwa sababu machimboni kunatakiwa huduma kubwa sana ya maziwa. Tunategemea kuwafikishia mpaka kule. Tutakuwa tuna duka la kwanza ambalo litakuwa petrol station ya GBP pale Majengo. Tutakuwa tuna duka la pili sokoni. Tutakuwa tuna duka la tatu Mnarani kwenye City Center. La nne tutaliweka soko la matunda. La tano litakuwa mobile. Tunaamini kwamba tutavuka, na huu ni mwanzo. Tunashukuru sana bodi ya maziwa, wako na sisi bega kwa bega toka tulivyouza wazo mpaka dakika hii hawatuachi. Tunaishukuru sana CRDB, tunaishukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa na wataalamu wote. So sisi tunaahidi kuwapa products iliyotukuka ya maziwa fresh ya Mpanda, na huu ni mwanzo. Uwekezaji wetu sisi mpaka kwa kuanzia utaanza na thamani ya milioni 550 mpaka 600.
Ili kiwanda cha Bwana Maliki na vingine viweze kufanya kazi yake ipasavyo, ni lazima kuwe na ufugaji wenye tija ambao utawahakikishia wawekezaji hawa upatikanaji wa maziwa ya kutosha. Hawa hapa ni Bwana Samueli Msokwa ambaye anaelezea kilichomfanya aachane na ufugaji wa asili, Bi Anastasia Chacha ambaye yeye anaelezea namna alivyogeuza changamoto ya upatikanaji wa maziwa ya mwanaye kuwa fursa ya kuwa mfugaji mkubwa, na Bwana Jamal Nasor ambaye anaelezea kilichomvutia kuingia kwenye ufugaji.
Tangu nimeingia kufuga ng'ombe wa maziwa mpaka hivi sasa takriban kama miaka 20 na kidogo. Mafanikio ya hii kazi yapo, kwani nilianzia kule kijijini Magamba. Sikuwa na wazo la kuhamia mjini, lakini hao ng'ombe ndio wamenileta mpaka huku mjini. Nilihamia nikiwa pale stesheni, chini ya stesheni pale Msasani, nikaona eneo dogo, nikaja kupata eneo lingine hapa la heka moja, ndo nikahamia huku. Ndo kama hivyo unavyoona, naendelea vizuri. Baadhi ya ng'ombe kila mwaka huwa navuna, nauza maziwa, navuna, nauza. Watoto nasomeshwa kwa kutumia huu mlango wa mifugo. Kilichosababisha niachane na ng'ombe wa asili na kuingia kwenye ng'ombe wa kisasa, cha kwanza wale ng'ombe niliona hawana faida.
Pili, wanakala, hahuna muda wa kupumzika. Hawa ijapo unaweza kaenda polini, lakini ukaleta nyasi ukapumzika ukabalance hata siku mbili usiende polini. Mafanikio yao hawa huwezi kulinganisha na wale ng'ombe wa kienyeji. Hawa wana kipato kizuri kuliko ng'ombe wa kienyeji. Kupata hela kwenye ng'ombe wa kienyeji mpaka uje muuze ng'ombe. Lakini hawa ng'ombe wa maziwa unahesabu tarehe 1 mpaka tarehe 30 unapata angalau chochote. Unaweza ukakidhi mahitaji yako, unaweza ukapeleka ada, unaweza ukafanya hiki. Siku zinakwenda. Nimesomesha watoto kama wanne hivi na bado naendelea kusomesha. Pili, nimejenga nyumba mbili ambazo tofauti na hapa, kuna moja hii hapa, nyingine kule Msasani. Tatu, nimepata vyombo vya usafiri vikiwemo na moja ya kuweza kuchukulia hicho chakula cha mifugo kuweza kuleta. Nilipata pikipiki Guta, nimekuja kupata gari, nilipata pikipiki ya kutembelea. Hayo ni mafanikio ambayo nimepata kutokana na hawa ng'ombe. Kila siku tunapata lita 2 kwa ajili ya chakula cha nyumbani kulingana na familia tulionayo hapa. Afya zao kweli zinaenda vizuri sana. Kwanza hata wale wasio wafugaji na wahamasisha kwamba waingie kwenye ufugaji. Watu wasiogope kwamba kuna kazi nyepesi, wanadai kwamba hii ni kazi ngumu. Hakuna kazi nyepesi hapa duniani. Kila kazi huwa ni mipangilio tu.
Nimeingia katika ufugaji wa ng'ombe mwaka 2014. Kilichonifanya niingie katika ufugaji ni kutokana na shida ya maziwa kwa watoto. Kipindi hicho nikiwa na watoto wadogo nilikuwa napata shida ya maziwa. Nikaona bora niingie katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Kipindi nilipokuwa napata shida ya maziwa, nilikuwa yanatoka mbali na kwa muda ambao sio rafiki. Maziwa naweza nikaletewa jioni au mchana. Maziwa yalikuwa yakichelewa kuja, hata niliokuwa naipata mtoto alikuwa hapati maziwa kwa wakati, ambao ilikuwa inasababisha muda mwingi mtoto ni kuwa naye, na maziwa ya kwangu mimi yalikuwa toshelezi kunyonyesha. Baada ya hapo niliingia katika ufugaji ambapo nilianza na ng'ombe mmoja. Nilianza na ng'ombe mmoja kwa ajili ya kupata maziwa kwenye familia yangu. Baada ya hapo niliona nijihusishe na kuzalisha ng'ombe wengine kwa ajili ya kupata kipato, ambapo nilizalisha ng'ombe mpaka sasa nina ng'ombe 15, ambao 10 ni wa maziwa na watano ni madume. Kwa ng'ombe wa maziwa kwa siku napata lita 69, ambapo asubuhi nakamua lita 38 na jioni nakamua lita 31. Soko langu la maziwa ni kwa watu mbalimbali wenye mahitaji ambao nawapelekea kwa rejareja na wengine kwa wiki na wengine kwa mwezi ambao wanachukua kama bili. Kwa lita nauza shilingi 1000 na kwa nusu nauza 500. Natoa wito kwa mama wenzangu kuacha kuwa tegemezi, kwa sababu kupitia mradi huu wangu wa ng'ombe nimeweza kuajiri vijana na pia nimeweza kujiajiri mwenyewe na nimeweza pia kusomesha watoto na kufanya mambo mengine mbalimbali. Ufugaji wa ng'ombe wa maziwa unalipa.
Nilivutiwa kwa sababu nilianza kuwa tangu mdogo napenda kufuga ng'ombe, na hata nilipokuwa mkubwa walikuwa katika nafsi yangu, na ndio maana niliegemea sana kwenye ufugaji. Nilijua baadaye watanisaidia, na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu wamenisaidia na watoto wangu, na watoto watano. Nashukuru Mungu wamesoma, nimejenga nyumba na mpaka sasa hivi naendelea vizuri na ufugaji. Ufugaji huu nilianza 2002. Nilianza na ng'ombe wa kienyeji. Nikafuga ng'ombe wa kienyeji kama wanne hivi. Nikaendelea nao, baadaye nikaona hawana manufaa. Nikaanza kupruni na kubadilisha ufugaji. Nikaanza kufuga ng'ombe wa kisasa. Nimekwenda nimefikisha ng'ombe kama 10 na kitu. Nashukuru nimeenda mpaka nikaanza kuwa na ng'ombe wengi. Nimeuza ng'ombe, nimeuza maziwa na mpaka sasa hivi naendelea na ufugaji wangu. Nashukuru mpaka sasa hivi ng'ombe wamefika kama 50 hivi. Nilikuwa na gari kubwa yenye tera. Niliamua kuachana nayo kwa sababu niliona haina maslahi kwangu, na nilirejea kwa sababu huku upande sehemu tatu napata faida. Nikitaka kuuza maziwa napata faida, nikitaka kuuza ndama napata faida. Na sehemu kama tatu ya ufugaji naweza nikaegemea, kwa sababu ufugaji ukisema leo huna hela, kesho unataka hela au unataka hela sasa hivi, hukosi hela, unapata hela kwa wakati huo. Lakini gari unaweza ukategemea iende safari irudi, ikiharibika njiani kule Utaambiwa bana gari imeharibika na huko huna hata senti 5 ndani, ni tatizo. Niliamua ndio kuachana nayo, na biashara ya duka na yenyewe ninayo, lakini mpaka sasa hivi biashara ya duka sio nzuri kama ilivyokuwa siku za nyuma. Sasa biashara ya duka imeyumba, nimeamua kuachana nayo. Nimerejea tu kwenye ufugaji na pambana na ufugaji, nione mwisho wa ufugaji nitaishia wapi.
Kwa mujibu wa takwimu za Bodi ya Maziwa nchini, lita moja ya maziwa inaweza kuajiri hadi watu wanne kwa wakati mmoja. Hebu tusadiki hilo kupitia kwa Bwana Cosmas Masanja ambaye ni mwajiriwa wa Bi Anastasia Chacha kwa upande wa shughuli za kutunza ng'ombe wake kwa takriban miaka 6 sasa. Hapa anaelezea manufaa aliyoyapata kupitia kazi hiyo na wito wake kwa vijana wenzake wanaopenda kushinda vijiweni bila shughuli yoyote.
Nimeajiriwa mwaka 2016 mpaka sasa mwaka 2022. Nipo namsaidia mama kulisha ng'ombe hawa, kukamua, kufanya usafi wa mazingira, kusafisha maeneo pote na kwenda kutafuta chakula cha ng'ombe. Mpaka sasa nimemkuta mama na ng'ombe 6 na tumeweza kuzalisha ng'ombe 15, majike 10 na madume 5. Na mpaka saa hizi tunaendelea kusupply, kutafuta chakula cha ng'ombe, kuingia mtaani kutafuta abili za wateja wa maziwa wanaohitaji maziwa. Ajira aliyonipatia mama imenisaidia maisha yangu. Nimekuja sijui maana ya maisha ni nini, lakini mpaka saa hizi nimejifunza maisha ni nini kupitia hawa ng'ombe, kwamba unapolisha ng'ombe jiwekeze angalau kidogo kidogo, baadaye na wewe na familia yako itakusaidia. Kupitia ajira hii nimeweza kufanikiwa kujenga nyumba, nikafanikiwa kuoa, nikawa na mke, na mpaka saa hizi nipo nimeajiriwa hapa, familia yangu inaendelea kupata mahitaji kama kawaida nyumbani na mengine huku naendelea kutafuta. Wito wangu kwa vijana wenzangu Wanakatavi na wengine, naombeni mjikite sana kwenye ufugaji wa ng'ombe. Ukipata kazi usichezee, bora ukachezea mshahara, usichezee kazi.
Miongoni mwa shughuli zilizofanyika wakati wa maadhimisho ya wiki ya unywaji maziwa mwaka huu ni ugawaji wa maziwa katika maeneo yenye watu wenye mahitaji maalum, hasa upande wa lishe bora, ambapo kwa mkoa wa Katavi maeneo yaliyonufaika na zoezi hilo ni shule ya msingi Azimio, vituo vya afya vya Mwangaza na Ilembo na kituo cha kulelea watoto yatima cha Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili. Mara baada ya kufika kwenye kituo cha afya cha Mwangaza, msajili wa bodi ya maziwa nchini Daktari George Msalia akatumia fursa hiyo kuelezea umuhimu wa maziwa kwa ujumla.
Sisi wagonjwa, sisi watu wazima ambao si wagonjwa, tunahitaji lishe wakati wote, kwa sababu lishe ndiyo inayotulinda na magonjwa. Nadhani madaktari wanafahamu, watu wa lishe wanafahamu vizuri kwamba tunahitaji lishe bora wakati wote ili miili yetu iweze kustahimili na kupambana na magonjwa. Kwa hiyo tuko hapa pamoja na kwamba tumetambua kwamba mko hospitali, lakini tuko hapa Katavi, hususan wilaya ya Mpanda mjini kwa ajili ya maadhimisho ya 25 ya wiki ya maziwa. Tunasisitiza maziwa kwa sababu kama ambavyo tumetangulia kusema, maziwa ni mlo kamili wenye virutubisho vingi sana. Tuna wanga kwenye maziwa, tuna protini kwenye maziwa, tuna vitamins nyingi, madini na mengineyo, hata maji yako kwenye maziwa. Kwa hiyo tunayaleta maziwa kwenu, sio siku ya leo tu, tunaleta maziwa kwenu siku zote, kwamba angalau milo yetu ya kila siku, kama tutahitaji ugali bado, basi milo yetu ya kila siku iweze kuwa na glasi angalau moja ya maziwa. Niwahakikishie kwamba maziwa yana virutubisho vingi mno ambavyo vinaweza kupatikana kila siku kuliko vyakula vingine ambavyo vinaweza vikawa vigumu zaidi. Tuendelee kunywa maziwa na tunaomba muendelee kuwa mabalozi wetu kwamba maziwa ni ya muhimu sana katika miili yetu. Lakini labda niseme neno moja kwamba watu wengi wanakunywa maziwa kila mahali. Tunachosisitiza hasa wiki ya maadhimisho ya maziwa ni maziwa yaliyo bora. Maziwa inaweza ikawa rangi tu nyeupe ukafikiri ndiyo maziwa, lakini maziwa yanaweza yakaleta madhara mengi kama tusipokuwa makini. Tupate maziwa ambayo yanapita katika mifumo iliyo rasmi. Maziwa yaliyosindikwa ndiyo maziwa bora, yamethibitishwa kuwa hayana changamoto zinazoweza kusababishia magonjwa.
Kuna wakati vituo vya kulea watoto yatima hupokea watoto wanaoanzia miaka 0, hali inayomaanisha ni dhahiri hawapati muda kabisa wa kunyonya maziwa ya mama zao. Tumsikilize Sister Rose Sungura, kutoka kituo cha kulea watoto yatima cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kilichopo Mpanda mjini mkoani Katavi, akielezea namna mpango wa unywaji maziwa kituoni kwake ulivyosaidia makuzi bora ya watoto waliopo kituoni hapo.
Mimi kama mlezi wa watoto ninafahamu na kuheshimu jinsi gani mtoto anavyohitaji maziwa kuliko kitu kingine katika miaka yake ya mwanzo. Na ndio maana katika kituo hiki watoto wetu wote wanakunywa maziwa. Yanajenga miili yao kama mnavyowaona, wanakuwa vizuri, akili zinakuwa nzuri, maadamu apate maziwa ya kutosha kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, tena maziwa yaliyo sahihi. Mnapotutembelea katika maadhimisho haya ya maziwa kwenye kituo chetu hiki cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, tunawashukuru kwa jinsi mnavyoendelea kutusisitiza tuthamini lishe ya watoto ambayo ni maziwa. Watoto wetu wote wanakunywa maziwa kuanzia miaka 0 mpaka hawa miaka 5 tulionao wanaendelea kunywa maziwa. Na hata wakubwa wanaporudi likizo bado wanaendelea kunywa maziwa, ingawa si kama watoto wadogo. Maziwa ya wanyama kwanza tunayachemsha. Tukishayachemsha tunaweka kwenye mazingira sahihi na safi, ili mtoto anapokuwa anahitaji maziwa, iwe ni usiku iwe ni wapi, atapewa maziwa kwa kipimo ambacho umri wake unaruhusu apewe hayo maziwa. Na maziwa haya kwa kweli yametusaidia sana, kwa sababu ikumbukwe kwamba watoto hawa hawajanyonya maziwa ya mama zao. Ni rahisi sana watoto hawa kupata magonjwa mbalimbali, kwani maziwa ya mama ni kinga. Lakini kama watoto hawana wazazi wao, maziwa mbadala ambayo ni maziwa ya wanyama yanawasaidia kukuza watoto wetu.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka Shirika la Chakula na Kilimo Ulimwenguni FAO, kila Mtanzania anakunywa wastani wa lita 62 tu kwa mwaka badala ya lita 200 zilizopendekezwa na shirika hilo. Na kwa mkoa wa Katavi, wastani wa unywaji maziwa mkoani humo kwa kila mtu ni lita 40 tu kwa mwaka, jambo ambalo linamsukuma Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki kuweka msukumo wa matumizi ya zao hilo wakati wa hotuba yake ya ufunguzi wa maadhimisho ya kitaifa ya wiki ya unywaji maziwa kwa mwaka huu.
Sisi sote tunajua umuhimu wa maziwa. Maziwa ni muhimu kwa afya zetu sisi wote, sio kwa watoto wadogo, sio kwa wanawake wajawazito, sio kwa wanawake waliojifungua, sio kwa wanaume wagonjwa, lakini maziwa ni lishe, ni chakula muhimu kwa kila binadamu, ni lishe ya muhimu sana. Na mimi sielewi Watanzania kwa nini hatunywi maziwa. Takwimu zinaonyesha Mtanzania anakunywa lita 62 tu kwa mwaka, kinyume na mapendekezo ya Shirika la Afya Duniani, kinyume na mapendekezo ya Shirika la Chakula Duniani ambayo yanasema ili uwe unajulikana kwamba umekunywa maziwa, uwe umekunywa lita 200 kwa mwaka. Sasa lita 62 kwa mwaka, mwaka una siku 365. Ukigawa kwa 62 utapata lita ngapi? Si ni tone. Tena hao wanaokunywa ndio wamehesabiwa, kuna wasiokunywa kabisa. Sasa ndugu zangu, ninaomba tunywe maziwa. Kwa mtoto anayekunywa maziwa, akili yake ya ubongo inakuwa sawasawa, atakuwa na akili, atakuwa na nguvu. Akienda darasani ataelewa vizuri, atakuwa na kumbukumbu nzuri. Inatengeneza ubongo wa mtoto ukae sawasawa. Inaimarisha meno, ina protini, ina wanga, ina calcium, yani madini yanayotakiwa kwenye mwili. Lakini wamesema yanaimarisha misuli. Maziwa ni kitu cha msingi cha maana. Tunyweni maziwa wa Tanzania, yatatusaidia kwa afya zetu.
Ili kuhamasisha kasi ya unywaji wa maziwa nchini na kuongeza wigo wa ajira kupitia wadau wote waliopo kwenye mnyororo wa thamani wa maziwa, serikali imeona ipo haja ya kuyafanya maziwa kuwa moja ya mazao ya kimkakati, kama anavyobainisha hapa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega kwenye hotuba yake ya kufunga maadhimisho ya kitaifa ya wiki ya unywaji wa maziwa kwa mwaka huu.
Serikali yetu imefanya kazi nzuri sana ya kuwatambua baadhi ya mazao katika nchi yetu na kuyatambua na kuyatambulisha kuwa ni mazao ya kimkakati. Lakini tumetoa rai sasa, hata maziwa tumelitamka na kuliomba kwa viongozi hawa watusaidie kulitangaza zao hili la maziwa kuwa ni miongoni mwa mazao ya kimkakati. Hii itatusaidia sana katika uwekezaji, itatusaidia sana katika uendelezaji wa tasnia hii ya maziwa. Katika mwaka wa fedha huu wa 22/23 tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameipa pesa nyingi sana wizara yetu ya mifugo na uvuvi kwa lengo la kuwasaidia wafugaji wadogo wadogo na wavuvi wadogo wadogo walioko huku vijijini. Na kwa hapa mkoa wa Katavi, katika jambo hili la maziwa mtapata zaidi ya shilingi milioni 120 zitakazokuja kuanzisha kituo cha ukusanyaji na usindikaji hapa wa maziwa ya wafugaji. Ni muhimu sana wale mnaofanya biashara ya maziwa kwa ajili ya usindikaji kuwa na tahadhari na kufuatilizia zile hatua za kuanzia kwenye ukamwaji, lakini kwenye uhifadhi hadi kufikisha katika soko. Lakini nitumie pia fursa hii kuwaelekeza wakurugenzi wetu hususan wa halmashauri mbalimbali kusisitiza kutengwa kwa fedha zinazoingia halmashauri kama mapato yanayotokana na biashara ya mifugo, ili kiasi cha fedha hizo zirudi kusaidia sekta ya mifugo, ikiwemo huduma za mifugo, ujenzi wa mabwawa, minada ya mifugo, miundombinu mbalimbali. Na kwa upande wa sekta ya maziwa, pesa hizo zitolewe kwa wajasiriamali, hasa akina mama na vijana, wazitumie kununua keni za kubebea maziwa, kununua ng'ombe wa maziwa, kufanya biashara ya maziwa ili kuinua uchumi na kipato cha makundi haya maalum. Hata kama pesa zinapelekwa kwa ajili ya kununua bodaboda, mzalishaji mmoja wa maziwa anao uwezo wa kuwa na vikundi zaidi ya kimoja chenyewe kitakachokuwa kikifanya biashara ya maziwa. Kwa kufanya hivyo, tutatoa ajira kwa vijana walio wengi na kina mama, lakini pia vile vile tutaongeza kipato chao. Kwa hivyo, mkurugenzi mtendaji na wakurugenzi wote na maafisa biashara na wataalamu wetu mlioko katika halmashauri zetu, ni muhimu kufanya ubunifu ili mambo ya namna hii yaweze kutuongezea thamani, vijana wetu wapate ajira na tuongeze kipato cha wananchi na taifa letu kwa ujumla wake.
Mpaka hapo kipindi hiki kilicholetwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi hakina la ziada. Kumbuka, leo tulikuwa tukiangazia namna ya maadhimisho ya kitaifa ya wiki ya unywaji maziwa mkoani Katavi yalivyohamasisha ufugaji wa kisasa na ongezeko la matumizi ya bidhaa hiyo mkoani humo. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, naitwa Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu. Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu. Uvuvi ukikua, uchumi